Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, katika mada ya leo nitakuja na kitu tofauti kabisa, na dawa za maradhi mbalimbali katika mwili, lakini ni katika miongoni mwa vitu vya asili kabisa ambavyo mtu anaweza akatumia vikamsaidia. Na katika kitu nilichokikusudia ni dawa ambayo inaweza kukusaidia kurefusha ama kuongeza nywele kichwani kwa kutumia ndizi mbivu, ndizi iliyoiva. Twende moja kwa moja katika mada, namna ya kuweza kuitengeneza dawa hiyo ambayo itakusaidia kurefusha nywele, lakini pia kuzifanya nywele zisiwe zinakatika katika, ziwe nyingi kichwani za kutosha. Hapo utachukua ndizi yako iliyoiva, utaikatakata vipande vidogo vidogo, na baada ya kukata vipande vidogo vidogo ndizi moja, mtazamaji wangu, pia utachukua mayai ya kuku wa kienyeji. Hapo utachukua mayai mawili, utayavunja vizuri, utachanganya mayai hayo mawili pamoja na ndizi moja au ndizi mbili kulingana na ukubwa wa ndizi. Utazichanganya pamoja, utavuruga pamoja. Baada ya kuvuruga pamoja, uhakikishe ile ndizi yote imelainika, imeungana kabisa na ule ute wa yai, yani vimeungana kabisa, vimekuwa vizito. Baada ya hapo sasa utachukua sasa mchanganyiko wako ule utaweka katika nywele zako na utauacha mchanganyiko huo ulioupaka katika nywele kwa muda wa dakika 30. Na baada ya hizo dakika 30 sasa utakwenda kusafisha nywele zako. Nywele zako unashauriwa uzisafishe aidha kwa shampoo au usafishe kwa maji moto. Kwa hiyo maji ambayo yana uvuguvugu, sio maji baridi. Kwa hiyo utasafisha hizo nywele zako na utakuwa unafanya hivi at least mara moja kwa siku. Na ukifanya hivi mfululizo, mtazamaji wangu, utaona mabadiliko ya nywele zako jinsi ambavyo zitakavyokuwa zinakuwa kwa kasi ya ajabu, lakini vile vile zitakuwa zinajaa kichwani vizuri. Kwa wale ambao nywele nyingine zinakuwa zinanyonyoka nyonyoka, basi ukitumia dawa hii sehemu zote za kichwa chako zitajaa nywele vizuri, lakini vile vile nywele zitakuwa hazikatiki katiki. Kwa hiyo hii ni miongoni pia mwa dawa nzuri kabisa za asili ambazo wewe mwanamama unaweza ukatumia kwa ajili ya kuboresha nywele zako.